Risiti za vifo hii hapa inaeleza bado vifo viwili miamala ikamilike. Tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 1997, tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 1997 kwa ada ya shilingi 600. Na zote hizi ni risiti za vifo hizi. Hizi zote risiti za vifo hizi. Yaani kuonesha mama yani kazi yake ameanza muda mrefu sana. Zote hizi risiti za vifo hizi.
Hizi ni risiti za vifo hizi.
Hebu shikilia hivyo vingine hapo.
Jamani, kelele basi.
Okota vingine hivyo hapo chini.
Kama mtu anataka kuongea angekuja huku, lakini huko ni prrrr taki.
Hapa ndugu waandishi wa habari na wananchi hapa, ni kuonesha mama ni mshirikina kweli na kazi yake ameanza muda mrefu. Hizi zote ni risiti zinaelezea vifo kuanzia 90 na 90, kuanzia mwaka wa 90. Hapa hivi risiti inaelezea bado vifo viwili miamala ikamilike. Tarehe 17 mwezi wa pili 97, tarehe 17 mwezi wa pili 97 na tarehe 27 mwezi wa pili 97 kwa ada ya shilingi 600. Zote hizi risiti hizi zote hapa ni za vifo. Yaani zinauzia.
Mwenyezi Mungu atusaidie.
Itakuwa tukio ni mume wake anafanya labda.
Labda ni mume au anafanya, hatuwezi kujua.
Kwa sababu hii jina hapa, jina ni la mwanaume.
Jina ni la mwanaume. Basi baba anajua. Risiti zote si jina moja Mr. Ramji. Sura ni Mr. ni mwanaume.
Yaani risiti zote jina moja Mr. Ramji.
Na mengine
Itakuwa labda ni mwanaume ndo anajua kupitia mama, labda serikali ingechunguza zaidi ndo wangejua.
nembo. Hii ni nini? Kwa
Kwa nini wanamkimbiza jamani? Kama wazazi tunaumia sana jamani, sisi wazazi. Kwa nini wamefanya kitu kama hichi jamani? Jamani, tutaweka sura zetu sisi wamama. Tutaweka wapi sura zetu sisi wamama jamani? Kwa nini wamefanya kitendo kikubwa hiyo mtoto jamani? Mama Jamia.
Sawa.
Sitaki jamaa.
Anza kwa majina.
Kwa jina naitwa Neema Julius, natokea mtaa wa FFU Transformer. Mtoto amekata shingo na mikono na mgongo akaweka kwenye beseni.
Kakatwa na nani sasa?
Inasemekana mwenye hiyo nyumba.
Ni mama yake, ni shangazi, ni nani?
Sio shangazi, sio mama, ni jirani.
Ni jirani.
Ndio.
Aliingiaje humo mtoto?
Hapo kwenye kuingia ndo sijui, ila kwa maelezo mama yake alisema alimtuma vocha kuanzia asubuhi.
Na alitafutwa kwa siku ngapi hadi
Siku moja, haijafika hata siku haijaisha. Kuanzia saa 1 asubuhi alituma vocha.
Kwa ni tukio la leo.
Ndio.
Usisahau kusubscribe.